Haleluya! Yesu asifiwe sana. Ninawasalimu kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninashukuru Mungu sana kwa ajili ya neema yake nyingine, siku nyingine ya leo ambayo Bwana amenipa neema niweze kuzungumza maneno mawili matatu juu ya dunia au wanadamu, namna wanavyo wanazidi kuendelea. Kiukweli, kesho nimeandika hapa kwamba wachungaji na washirika wao ndio wamechangia uovu kutapakaa duniani. Wachungaji na washirika wao ndio wamechangia uovu unavyoonekana sisi. Uovu unaona watu wamejenga mabaa, wamejenga magrosari, wanadanga, wanajiuza madada, watu ushoga na vitu kadha wa kadha, ni kwa sababu ya wachungaji na washirika wao. Sasa nielewa tu kwamba namaanisha kitu gani. Kiukweli dunia imefika hapa ilipofika ni kwa sababu ya wachungaji ama washirika ambao wanakuwa pamoja na wachungaji wao au wanakuwa wanaongozwa na mchungaji wao. Kiukweli ni bora mfumo wa wanyama wanavyoishi au ukiziona ngedere au nyani zinavyoishi zina uafadhali sana kuliko wanadamu wa kizazi hiki, zina uafadhali sana sana, si kidogo sana. Nadhani ngedere kuna mahali kama itakuwa imemuona mwenzake anafanya vurugu kwa mwenzie, inaweza ikaenda kumsaidia mwenzie huyo, au ikiona mwenzie anazurika na mnyama mwingine inaweza kwenda kumsaidia. Hizi nyumbu zinazoonekana nyumbu ni nyoga, lakini nyumbu zina afadhali sana kuliko wanadamu hawa. Sijua mwanadamu anaufahamu wa namna gani mpaka kufikia namna ambavyo amefikia hapa. Haieleweki anaufahamu wa namna gani, ana moyo wa namna gani, au tuna moyo wa namna gani wanadamu tuliopo duniani sasa hivi? Tuna mioyo gani sijui. Sijui tuna mioyo gani? Kwa maana utakuta mchungaji yuko madhabahuni na washirika wapo wa kutosha wanaojiita wasomi. Ndio maana wanasema kwamba hizi elimu za Tanzania au za Afrika ni ubatili na ni kudirisha upepo, yaani ni watu kukariri matakataka, makorokoro, wala sio elimu ambazo zinaweza kumfanya mtu akawa na ufahamu na utashi wa kugundua kwamba hapa sio sahihi hapa. Tutaelewana tu. Naomba tusome nani Yohana 8 mstari wa 32 unasema hivi: tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Haya ni maneno ya Yesu, anasema tena mtaifahamu kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Mimi najiuliza swali moja ambalo mara nyingi wanajiulizaga sana, yaani mpaka wewe mshirika unakaa mbele ya mchungaji ambaye unakuta maneno hayaendani kabisa. Ndio maana kuna wakati mwingi tumeshauriwa kwamba hizi Biblia ni za kuzisoma sana hizi. Hii Biblia hata kama kuna damu anasema kwamba Biblia ni msitu mnene, lakini msitu ambao unaweza ukasenya hata kuni, unaweza kuokota hata uyoga umo kwenye huo msitu, au matunda utayakuta umo, hautakufa njaa. Sio msitu fulani ambao umejaa miiba, ni msitu ambao una matunda, una vyanzo vya maji, utakunywa hata maji kwenye huo msitu. Kama wewe ni msomaji mzuri wa Biblia, mchungaji wako amesimama mbele anakupotosha kwamba humu kuna watu ambao wana michepuko, wakizini, wanaweza kazini. Siwezi kuwakemea mimi kwa sababu sadaka hizo wanazozileta hapa ni sadaka ambazo wamezitoa kwa michepuko yao. Anasema wala mimi sina wito wa kukemea. Ukitaka kukaa uchi, we kaa uchi. Ukitaka kuja kanisani kwa sura yoyote, we njoo. Unakuwa na majitu na mvi zao, majitu na mvi zao. Yaani nywele zimebadilika, zimekuwa zina rangi fulani nyeupe nyeupe fulani kichwani huko, kama sijui mvi. Yana ndevu. Makina mama ambayo hadi sura zinaonekana zimekunja, maana kama hili mama limechoka.
Basi litakiwa ni mama lenye hekima na akili, linakaa linaweza kumchekelea mtu ambaye anaongea vitu vya kipumbavu, vya kijinga, vya ovyo. Ndio nasema kwamba dunia imefika hapa ilipo ni kwa sababu ya wachungaji na washirika wao. Wewe kama ni mshirika, wewe kama ni mfuasi wa mchungaji wako, mchungaji fulani, unaona mchungaji wako kwenye maandiko kama nikasema pingeni dhuluma, epukeni uzinasi, acheni uonevu. Kuna mafundisho mengi ambayo yameandikwa kwenye Biblia, mengi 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 mengi. Usitaka kutendea usimtendee mwingine, epuka uovu, takasa roho yako, vitu kadha wa kadha, epuka namna zile za maonevu. Pale unakuta lijitu linakaa, mchungaji wake yuko mbele anaongea, na sasa wewe leta sadaka tu hapa. Ndio maana kizazi kimefika hapa kilipo. Usione TRA hawana huruma na wafanya biashara, ni kwa sababu ya michungaji yao, na lenyewe TRA lenyewe halina ufahamu. Yaani majitu ambayo yamekaa mahali, ndio nasema bora nyumbu, bora nyani au ngedere wanaoitwa wanyama kuliko wanadamu wa kizazi hiki, kuliko kizazi hiki. Mimi mwenyewe niko chini ya mchungaji, niko chini ya kiongozi wangu. Unaweza kusema kwamba unaweza kunitajia neno moja ambalo mchungaji wangu kuongea likawa lina madhara, likawa lina shida, sema ah, mbona nyie na nyie mnamko chini ya mchungaji wenu. Mchungaji anasema hapana. Ukisoma maandiko vizuri, ukisoma maandiko vizuri, hawa wachungaji wenu hawaishi Biblia, hawa wanaishi fedha. Ndio maana tunataka kujua, chunguza washirika mbarikiwa wote, chunguza, alafu chukua kasoro njoo nayo kwamba hapa mshirika mbarikiwa alikusudia kufanya uovu, alikusudia kufanya mabaya. Chunguza alafu ichukue ilete. Tuko chini ya mchungaji sisi kwa usahihi, kwa sababu maandiko tunasoma kwamba mtaifa tena mtaifahamu kweli kweli itaweka huru. Sisi tunaangalia kwa kipengele chote, vipengele vingi ndio inaweza kusema kwamba kwa mchungaji wenu ndio amekamilika kila kitu. Hapana, hatujui, hatusemi kama amekamilika kila kitu, ila kwa kipande cha maneno ambayo anakuwa ananena, basi kuna kipengele anatuform sisi ambao ni wafuasi wake, pako na sura hizi tulizo nazo, kwa na maisha machache tulionayo, hatujafika bado, ila kuna kipande tuko kwenye wafueni, tuko kwenye wafadhali. Wewe kama mshirika, inatakiwa unakuwa ni mtu fulani ambaye unakuwa na utashi na ufahamu. Uwezo ukakaa chini ya mchungaji anaongea vitu vya kipumbavu, mmekaa tu nyinyi mmestarehe. Kuna klipu moja niliangalia nikabaki nashangaa sana washirika wa jamaa moja hivi najiita nabii. Yule mama mmoja paka kashangaa eti ha. Mwingine akageuka na kidogo anaangalia mwenzie. Unageuka unamwangalia mwenzie unaona vitu vinaongelea vya kipumbavu, kesho yapo tena. Dunia imefika hapa ni kwa sababu wachungaji na washirika. Usione watu wazinzi, waovu, wa namna ziti mbalimbali. Ni kwa sababu ya wachungaji waliopo sasa na washirika wao. Mshirika ungekuwa unaweza kusimamia ushirika, yani ule ufuasi wako. Wewe soma maandiko vizuri, yupo Petro. Ukitaka kujua kwamba yako mashirika ambayo yana ufahamu na akili. Nilivyoona Yesu amekaza tu kwamba mtakufa, na lilimkunja kwamba wewe utakuwa nani wewe? Usianze kutuchanganya hapa. Ama mtu anajisemea kutokea mwili wake, kutokana na mwili wake kwamba mimi nitakufa, wataniua na vitu kadha wa kadha. Jamani, lilimkunja. Hakui mtu hapa wewe, hakui. Unajua kama haya ndio mashirika ambayo yana ufahamu na akili. Sio mashirika tuliopo sasa duniani sasa hizi. Sio sisi tuliopo sisi. Unaona mchungaji wako kuna mambo mengi anakosea. Uko kimya. Mimi nasema naongozwa na kiongozi na mchungaji wangu mbarikiwa, baba wangu. Unaweza kusema ah, na yeye basi kuna mambo mengi anakosea. Naomba nitolee neno moja tu aliyokosea, alafu nitakufafanulia. Nitakuoanishia na kwenye Biblia. Make mara nyingi hamjuagi tamani ya kukosea ni nini. Ndio Nasema wanadamu tungekuwa nasoma Biblia, tungekuwa na ufahamu. Kwa sababu Biblia ni msitu mnene, uweze ukaelewa. Biblia hii hata mlevi akisoma anaelewa. Sasa Biblia ukisema ni msitu mnene, lakini msitu ambao unaweza kuokota na matunda. Utakunywa hata maji kwenye msitu, vyanzo vya maji ni vingi sana, utavikuta, utakunywa maji ukiwa na kiu. Lakini wachungaji wenu hawa tukisema tuyachukue maneno wanayokuwa wanayazungumza tukuletee hapa mbele, tuseme tutafsirie ili mchungaji wako alikuwa anamaanisha nini, uwezo ukaliongea. Uwezo ukaliongea. Lakini mimi hata kama nasema kwamba baba yenu Mbarikiwa kuna hiki na hiki, aliongea hiki, aliongea haki, aliongea Biblia. Nasema chukua neno moja kwenye klipu zake zozote au kwenye mahubiri yake yoyote aliyowahi kuhubiri, niwekee hapo kwenye komenti yako, mimi nitakujibu, nitachukua andiko, nitakujibu na nitakufafanulia. Dunia imefika hapa ni kwa sababu ya wachungaji na washirika. Mshirika kama una akili timamu, ungekuwa na namna fulani ya kuweza kumpinga hata mchungaji wako kwa sehemu, unampinga au unamkimbia. Yako maandiko yanasema tokeni katikati yao. Sasa mchungaji kana anafanya mambo ya ajabu ajabu, alete tu fedha hapa, we kazini, katembea na mchepuko wako huko, si kaa uchi, hata ukivaa chupi hapa nikiona haina shida. Dunia imefika hapa ni kwa sababu ya mishirika ambayo nayo imeenda kanisani kutaka baraka, na ikijua baraka zinakuja kwa kuombewa. Yapi maandiko aliyosema kwamba toa ubarikiwe? Yepi? Yale maandiko alisema kwamba ombeweni. Yesu aliagiza kwamba ombeni nanyi mtapewa. Alitoa na jinsi ya kuomba. Sema hivi: Baba yangu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama ilivyo kwako mbinguni. Unipe leo riziki yangu, unisamee maovu yangu kama nami ninavyowasamehe walionikosea, usinitie majaribuni, bali niokoe, kwa kuwa nami ni mkosaji. Alitoa nani namna ya kumwomba Mungu, kutaka msaada wa Mungu. Wewe kama umefahamu kweli, kwa nini uwekewe mikono? Kwa nini udanganywe? Kwa nini uombewe? Maana akasema mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Wewe kama ni mtoto wa Mungu, yaani wewe una familia yako, babako ana mali pale. Unataka kaka yako unataka kuombea mali kwa babako. Familia yenu mna mali, baba yenu anatoka karibia 5, 6, 7 au hadi 10. Utaenda kwa kaka yako mkubwa au kaka yako mdogo au kaka yako yoyote yule kwenda kumuomba kwamba kaka kaniombee kwa baba, mimi nina shida na uniform ya shule, daftari zimeisha kaka, ndio kaka yako akakuombee. Uende mwenyewe kuongea na babako. Ukiona kwenye familia yenu wewe ni litoto ambaye unatuma mwenzio akakuombea vitu kwa baba yako, ujue toto wewe liizi au na tabia nyingi mbaya. Hadi usipokuwa na namna ya kuomba mwenyewe ukasikilizwa na huyo baba yako, hata ukiombewa akusikilizi. Ndivyo ilivyo hata kwa Mungu. Msione mnakusanyika kwa kina manabii wenu wa matapeli hao, mmekaa, nabii anatabiri, wewe unatabiri hamna, wewe hauna unachokitabiria wewe. Maisha ukiishi sawa sawa utaona mafanikio makubwa. Maisha sio kutabiriana hapa. Unaweza kutabiri. Yaani Mungu asipokuwa na namna ya kukusikiliza wewe unapokuwa muomba. Na unasema leteni hoja kamili mbele zangu. Njooni kwangu na hoja. Njooni kwangu wenye dhambi na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yesu aliongea hivyo. Hakusema bebeweni mizigo na wenzenu wailete kwangu. Walisema njooni kwangu. Utaniuliza kwamba kwa Mungu ni wapi? Ni kwa mchungaji wako ndio kwa Mungu. Ndio maana akupiga hela. Ndio maana akwambia kadange utakuja. Kwa nini uwezo ukajua kwamba choo kiko sehemu gani? Uwezo ukajua hoteli iko sehemu gani? Ndio maana tukasema mtaifahamu kweli na kweli tunaweka huru. Uwezo ukajua kwamba hapa pana harufu ya mavi, pana harufu ya mikojo, uwezo ukajua.
Ambako kwa Mungu ni wapi? Kwa mchungaji wenu ndio kwa Mungu sijui. Ila nyie, sisi wanadamu sisi ndio tumefikisha dunia hapa ilipofika. Tungekuwa ni watu ambao tunaweza kupima kwamba mchungaji ndio aliongea hili lina maana gani? Linalenga nini? Ananiambia nikadange, nikaibe, nilete sadaka. Mbona yako maandiko kwenye Malaki anasema kwamba sadaka zetu tazipaka mavi? Kuna mazingira anasema kwamba nataka rehema, sitaki sadaka wala nataka rehema. Nataka rehema wala sio sadaka. Huyu jamaa anataka kwamba sisi tukadange, tumletee hela. Tukaibe, tukadhulumu watu, tukapandishe tozo na makodi, watu wakaumie, tumletee yeye. Hapa hapana, sio penyewe. Shida ufahamu mdogo. Wanadamu wengi mmeenda makanisani kutaka miujiza. Kazi hamtaki kufanya, hamtaki kuwa makini kwenye matumizi, hamjiepushe na misafari safari sio na maana. Kwa nataka ufanye mapumbavu wako ajabu ajabu usioeleweka, akakuwekea mwingine baraka, hiyo baraka uipati. Tatu, sidanganyane, hiyo baraka uipati. Uipati hiyo baraka. Hiyo baraka uipati. Ile inaleta kama funika kombe mwanadamu apite. Na wachungaji wengi wa kipindi hiki wengi wanatumia madawa, wengi. Wengi wanatumia dawa, wengi wameenda kwa waganga, wengi. Wengi. Wengi ni miujiza ya madawa. Hakuna mahali ambapo Yesu alifanya muujiza, aliponya watu wakaenda kudanga tena. Ndio maana kwa maagizo aliwapa watu kwamba nimekuponya usitende dhambi tena. Nyie wachungaji wenu nawaambia kama msitende dhambi na nakufuatilia kwa lipi? Wanadamu mgeuke, tugeuke wanadamu, tugeuke, tugeuke. Tumuelekee Mungu. Tuelekee kweli, nayo kweli tufanye tuwe huru. Unapoona mahali Biblia inapindishwa inapotoshwa, simama kidete, muepukie hilo kanisa lake huyo mtu. Akae mwenyewe na walalahoi wenzake. Yaani mtu mzima na akili zako timamu kabisa umekaa na wewe. Unaweza kusema umenyundumara mahali, yani uelewi yani. Jamani, linapotosha tu maneno, linapotosha akadange kama chochote huko. Haina shida, wewe njoo tu hapa. Ni kwa sababu ya mishirika iliyoko duniani sasa hizi. Hata ielewe Mungu nimesema itaenda mbinguni. Itaenda mbinguni wapi? Wewe kama una fedha ya kwenda hotelini unaweza kwenda hotelini kula wewe. Ndio mwenda kwa mantilie na 1500 1000 yako hiyo. Utaenda mbinguni. Mbingu ipi? Kama hotelini watu wanaenda waliojipanga, wenye fedha ambayo inatosheleza vitu vya hotelini mule. Wewe ukaseme mbinguni naenda na madhambi yako ulionayo hayo. Na upuzi ulionao huo. Na unyumbu ulionao huo. Unaenda mbinguni ipi? Mbingu ya babu yako labda. Au mbingu ya mzungu. Lakini mbingu aleta kina Paulo, kina Petro, kina Yohana, wakina Yesu. Na maisha haya tulionayo haya, useme na mbinguni tuende kujitafuta tu. Ya zaidi badilika na kujua kwamba mahali ulipokaa ni sahihi. Hawa wachungaji hawa wanakuokoa kukuleta kwenye wokovu, wanakubebesha mizigo ambayo inakufanya unakuwa liovu mara mbili ya ulivyokuwa. Neema ya Yesu iwe pamoja nawe. Amen.